Na wakulima wadogo wilayani Mbozi mkoani Songwe wameeleza kilio chao dhidi ya serikali kwa kuendelea kuwatoza ushuru wa mazao ya chakula, hali waliosema inawafanya washindwe kuondokana na umaskini.
Licha ya agizo la Rais John Pombe Magufuli linalokataza tozo hizo kwa wakulima wadogo, zoezi hilo limekuwa likiendelea kwa wakulima wa wilaya ya Mbozi ambao wanasema halmashauri huwatoza ushuru kwa mazao machache wanayotokanayo shambani bila kujali ni ya akiba ya chakula ama biashara.
Kubwa geti la Gamba tunashindwa kuelewa kwa sababu tunanyanyasa wakulima. Tumefungiwa pale, tunakamatwa mazao. Mimi nalea watoto. Sasa nikikamata katika biashara za wafanyabiashara wadogo, nitaleaje watoto? Na mimi ni mjane, natakiwa nifanye biashara ndogo ndogo ili watoto wasome.
Mageti haya tumekuwa tunateseka sana. Huku kwetu sisi sio wafanyabiashara nje yetu ya Kamsamba. Sisi ni wakulima, tunatoa mazao yetu shambani. Sasa sisi tunaolima kwa jasho na jua kali tunakuja kutozwa ushuru njiani. Je, tunasaidiwaje?
Aidha, mbunge wa Mbozi Pasco Haonga amesema jitihada kadhaa zimechukuliwa ili kukabili changamoto hiyo inayokabili wananchi wa jimbo lake.
Waziri, nashukuru Mungu alienda kuzungumza kwamba mageti yote yaondolewe, wananchi wasinyanyaswe. Na waziri ni Mwigulu Nchemba, kwa sasa ni waziri wa mambo ya ndani, lakini kabla hajahamia wizara hii ya mambo ya ndani kwa waziri wa kilimo. Kwa hiyo akasema mageti yote nchi nzima yaondolewe, na nadhani wananchi wengi walisikia. Tunashangaa mageti yakaendelea kuwepo.
Channel 10 imefika eneo la geti la kutoza ushuru linalosimamiwa na mtoza ushuru na mgambo wa halmashauri ya wilaya hiyo na kushuhudia hali hiyo.
Ya hata kama tumesikia hatuwezi tukaamua tu peke yetu tunaondoka. Ni kama sasa tunakuwa tumedharau mwajiri kwamba alichosema tufanye. Hata kama ametamka ni mkubwa sawa, ametamka. Sasa na yeye lazima wape wale wadogo wa chini utaratibu.
Sisi tunasikia tu, naona kwa Mheshimiwa Rais sijui amefuta nani haya mageti, lakini sisi hatujapewa nani barua yoyote ya kuweza kutusitisha kwa jamani, hapa sisi kama halmashauri tumesitisha geti.
Ni kweli inasemekana kwamba labda wenye magunia mawili, magunia matatu, lakini tulichogundua wakulima wetu anaweza kawa hata na magunia 20 na akayagawagawa katika vipande vidogo vidogo, na hata akamkabidhi mtu mwingine, wewe sema haya ni ya kwangu, haya ni ya kwangu, haya ni ya kwangu, anapita nayo. Sasa kwa mazingira hayo, kwa maana ya sisi kama halmashauri inatuia ngumu.
Abbas Mlilapi, Channel 10.